Huyu mtoto wa pili baada ya kupata huyu mwenzangu, kumbe alikuwa ananificha. Mimi nilijua sasa, yawezekana ni wakati wa kuitwa mama wa familia. Kumbe alikuwa lengo hivyo, lengo lake kwamba kunichafua na kuniacha. Basi nikaja nikagundua kwamba ni Muislamu. Roho yangu yani ilikataa kabisa, peleka huku, roho ikakataa. Hata yeye hakuwa na nia ile ya kusema naoa, ni kunichezea tu. Nikawa nibeba ujauzito. Kwa kweli watoto wangu wote changamoto ni ile ile. Na wote nimewapata nilikuwa sijaokoka. Sasa huyu mtoto toka yani nina mimba, ukimwambia kwamba na matumizi anakwepa, mara visa na mkasa, mara nini. Kwa hiyo mimba ninalea mimi mwenyewe. Mimi sasa kama huyu wa pili ndo nililea mimi mwenyewe, ninajua sasa kwa maana huyo wa kwanza ni kama vile nililea mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilitia bidii sana kufanya kazi, Nilitia bidii sana kufanya kazi. Nilipata kazi Dar es Salaam, nikafanya kazi, mimba ilikuwa bado changa, lakini mateso ni yale yale kwamba unaamka usiku. Mimba, mtu ukiwa na mimba ya kuanzia miezi mitatu miwili, kuna usingizi. Kwa hiyo uwezi ukapata ile nguvu, yani wewe mwenyewe utajua kabisa huyu ana ujauzito. Sasa ule usingizi ni kinywa chai ndo unakuja hivi nalewa. Kwa hiyo yule mama anagomba, anagomba, anatukana, anatukana, alikuwa hana maji. Kwa hiyo maji unachota unajaza pipa mbili, unachoka bado hujafanya usafi, bado hujapika. Yaani kiukweli bado uamke saa 10 kwa ajili ya kudeki nyumba yake. Yaani watu wanasaminisha nyumba zao sana kuliko uhai wa mtu. Yaani anakuja hata kama unaumwa anakuuliza, sasa unaumwa, nyumba yangu umeifanyia usafi. Hasemi unaumwa, umekunywa dawa. Anathamini nyumba kuliko mtu. Wengi sana, wengi wenye hela zao. Yeah. Kwa hiyo maisha yaliendelea hivyo, nikawa nalipwa 50,000, nikafanya miezi miwili mitatu, mimba ikaanza kuonekana, kanifukuza. Sasa nikapata hiyo hela 100,000, hiyo 100,000 nikajiuliza sasa nifanye biashara gani? Angalau nakuja kujifungua niwe na pesa. Sasa nikaenda Shinyanga, kuna mahali wanapaita Meatu huko. Nasema kuna biashara sana kule, wanakula sana Wasukuma. Nikabuni biashara ya kuuza vitumbua. Nikanunua kikaango changu, nikapanga chumba kule, vyumba ni bei nafuu kwa sababu bado kabisa mji hujaelimika. Nikalipa shilingi elfu tatu, elfu tatu kila mwezi. Hakina umeme, hakina nini, cha udongo. Sasa ninapanga chumba, sina cha godoro, ni mimi na begi langu, sina cha sufuria. Nikapata mama mmoja ni mfanya biashara, anauza nini? Vitumbua. Nikamwambia na mimi natamani nifanye hivi. Akaniambia wewe tafuta tu mtaji wako, nitaanzia mimi kupika, unakuja wewe. Kwa hiyo tukawa tunaamka saa 8, anaanza yeye anapika anapika na namalizia mimi. Saa 1 tunajitwisha chai, tunaondoka. Mwenzangu alikuwa na mume, ameolewa na mtoto mmoja, lakini anasema changamoto ni ile ile ya maisha. Basi nikaanza kuuza hivyo hivyo, mwisho nikanunua sufuria, nikanunua godoro la risafuleti la majani, wanayashona ya majani. Nikaanza kufanya biashara hivyo hivyo. Mimba ikafikia miezi 9. Kipiga simu apokei. Sasa nikapata presha ya mimba. Presha ya mimba kina mama wengi mnaijua. Nikavimba miguu, uso, macho, yani kila kiungo nikapanuka. Nikaenda hospitali wakaniambia umezidisha sasa chakula cha protini. Naonekana mtoto ni mkubwa amekuzidi. Moyo ukawa unabana. Nikasema sasa hapa Mungu, naona ahadi yangu imetimia kwako. Ndicho nilikuwa namwambia Mungu. Imetimia kabisa. Naona hii mimba sasa itakuwa ni safari.
Baadaye yule mwenzangu akanishika mkono, siwezi kukataa, yani alilia na mimi sana sana sana. Nikasema ndugu, mimi nitawapata wapi? Shida juu ya shida, siwezi kuwapelekea shida, nitapambana nayo hii shida. Basi ndivyo hivyo nilivyoenda hospitali, wakasema huwezi kuondoka, lazima ulazwe. Na hapo sasa miezi 9 imetimia. Miezi 9 imeshatimia. Ni siku tu. Kule nikapelekwa, nikatolewa pale Meatu hospitali sijui ya wilaya, nikapelekwa sijui ya mtaa, mimi hata sielewi. Zahanati hiyo nikapelekwa ya Shinyanga mjini. Nilienda na ambulance, nilipelekwa kwa sababu nilikuwa sijitambui. Wakanibebea nguo zangu, yule mwenzangu akanisindikiza kufika huko, akasema acha nirudi nikatafute viela angalau nitarudi. Alivyoenda akaenda moja kwa moja. Nikabaki mimi mle hospitali, sina cha hela, sina cha uji, nina nguo tu na beseni. Basi hela ambayo nilikuwa naweka, baadhi nyingine nilificha kwenye begi mle, nikasema nikitoka kule itanisaidia, nitakuwa na mtoto. Nilikuwa na imani sasa. Kufika huko kwa hiyo nilikuwa najisaidia kwenye mashine nani hiyo, nimewekewa mashine na kojoa huko huko. Kwa hiyo siwezi sasa kuongea, siwezi kufanya chochote. Nikafahamu zilivyokuja, nikamwambia dokta, naomba unitolee hii mipira, nitolee. Kama ameichovoa hiyo mpira, wewe tutakutolea bwana, una hali. Nikasema nitolee, kama najifungua nijifungue. Lakini wakadai wanifanyie operation, mimi nikakataa, nikasema mkinifanyia operation mimi maisha yangu ninayajua mimi, naombeni mniache. Wakati ukifika tu mimi nitajifungua. Kweli kweli. Haya hawakusita wakanifungulia. Lakini mle hospitali kweli niliona watoto wadogo sana walikuwa wakibeba mimba, japokuwa mimi mwenyewe nilikuwa na umri wa miaka 19 sasa. Hii mimba ya pili. Sasa huyu yani vitoto vidogo vya miaka 2, vitoto vidogo vya nani wale wa miaka 12 wanajifungua miaka 11. Yani wanapigwa. Nesi ambaye alikuwa anatusimamia alikuwa mkali, anapiga, alikuwa na mpini mle, ameandaa mpini, anachapa, ukipiga kelele anapiga. Ukifanya hivi vitoto vile sasa vikawa vinaogopa. Sasa mimi niko pale kitandani nashuhudia, nimepelekwa kule sasa nataka kwenda leba. Watoto wanalia, nesi nahitaji kusukuma. Nesi anakuja na mpini, usinipigie kelele, mimi acha nilale. Hivi nyewe hamna akili, hamna akili kabisa. Niinuke. Anatoka huko na mpini anapiga. Sasa wale watoto walikuwa wamelazwa kitanda kimoja. Kitanda kimoja. Sasa mmoja akawa amezidiwa na sukuma, mtoto akaruka akaanguka chini pwa, akazimia yule mtoto. Kumnyenyua yule mtoto hakuweza kuongea, amekufa. Tunaona ukatili ambao tunafanyiwa mle, hana upendo kabisa. Hao wanaoingia usiku hawana upendo, wanapiga, ni mama tu. Lakini muda mwingine tunaweza tukasema kwamba muda mwingine ni maajenti ndo wanatusimamia, sio watu. Sio watu kabisa. Maana mtu mwenye huruma, mwanadamu mwenzio, huwezi ukampokea hivyo ukawa unampiga, Na unaelewa kabisa. Mimi nikaa naangalia hapo, naangalia alivyo nani pale, nikamwambia sasa ngoja tumuite nesi. Nikaita nesi, nesi, unasemaje? Kuna mtu huko amejifungua. Hamna akili eh? Hivi nyinyi mnakaa, nawaambia muda bado wa kusukuma, wewe unataka kusukuma. Nikamwambia huyu hapa ameshasukuma kabisa, mtoto ameshatoka. Umeona? Umeona aliyekwambia uzalie hapa ni nani? Nani kakwambia uzalie kwenye kitanda cha mapumziko hapa? Ulitakiwa uende huko leba. Akaanza kumpiga mtoto. Akampiga. Mimi nafumba macho, Mungu. Najiuliza, Mungu wangu, mimi itakuwaje huyu mama mbona mkali? Akakabeba kale katoto akaondoka, akamwambia jisafishe mwenyewe pale.
Kwa mtoto alifariki.
Watoto walifariki, na yule mwingine wa pili alisukuma muda mrefu hana msaada, mtoto akafariki. Sasa mimi uchungu ukaniuma. Kwanza akanijia mimi akaniambia una shilingi 15,000. Nikamwambia ya nini? Nikuongezee dilipu la uchungu, umekaa muda mrefu sana humu. Nikamwambia hapana, Mungu akiamua tajifungua.
Hapana, nataka nikuongezee sasa hivi ujifungue. Hivi wewe una akili? Una akili? Ona wenzio wanatoa hela, wewe hutaki kutoa hela. Nikamwambia mimi sina hela. Sina hela kabisa. Nikamwambia basi chunguza humo kwenye mabegi yangu kama utaona hela. Hakuna, eh? Nikamwambia niulize hapa nimekula. Sijala, niko hospitali humu japokuwa ninaumwa, sijala. Toka nimetolewa huko niko hoi hoi, sijala chochote. Ni neema ya Mungu tu. Mungu mwenyewe ndo ananilinda. Kwa hiyo ujala nikasema sijala. Wala ambao wakiletewa ndugu zao humo wakibakisha na mimi nakula. Sijala. Kwa hiyo hiyo 15,000 nitaitoa wapi? Haya basi endelea kukaa humu ukome. Sema haya. Kanyamaza. Akaenda yule mama. Sasa nimeumwa uchungu, nikamkuta kule leba. Ninawaambia jamani, nahitaji kuingia leba. Wananisukuma, wanasema bado. Sisi tumekwambia bado. Eh? Kwa hiyo wewe ni nesi, wewe ni nesi. Nikasema hapana, nasikia kusukuma. Asema hapana, rudi huko. Wananirudisha kule kitandani. Nikasikia kama mtu ananiambia, we sukuma mlango uingie kule kule. Nikasukuma mpaka nikaingia leba. Nilivyoingia kule leba, nikapanda kitandani. Sasa ile nasukuma mtoto, mtoto akapitisha hedi. Nani anisaidie? Wako bize. Tena yule mama alikuwa kule. Akawa anachukua ile, kuna mikasi ile, njia ilipanuka, njia ilipasuka yenyewe. Kwa hiyo ilikuwa imebana, akaongeza njia. Akachukua ile mkasi akawa ananibana, yani ananikata sehemu za siri kwa sababu nimekoswa rushwa. Amesema kwa nini umekoswa shilingi 15,000? Sasa ninakuongezea njia halafu nitakushona mimi mwenyewe utakoma. Baadaye nikasukuma mtoto akatoka, kaniambia naomba toa mtoto wa kike. Akasema haya. Nguo zako ziko wapi? Nikamwambia ziko huko chini. Akachukua nguo. Sasa mpendwa unayeniangalia, kwenye kunishona, yani umaskini ni mbaya sana. Umaskini ni mbaya sana, usikubali. Yaani yule mama kitendo ambacho alinifanyia sitakisahau. Nashuhudia hapa nimeokoka. Mungu aliyeniokoa. Rushwa tu hela 15,000. Ina maana ukipokea 15,000 shida zinaishia hapo. Ziko pale pale. Basi akachukua nani ule mkasi. Wengine walikuwa waliotoa pesa walikuwa wanachomwa sindano ya ganzi ndo wanashonwa. Mimi nilishonwa hivyo hivyo. Hivyo hivyo, nikipiga kelele anachukua ule mkasi ananibana sehemu za siri. Napiga kelele, nalia. Asema unalia, unalia, ananibana kwa mkasi kwenye mapaja huko, ananibana na mkasi. Hivyo hivyo nikilia ananibana sehemu za siri na mkasi. Yaani ananivuta, yani ananibana kwenye ule mkasi ananibana, alafu ananivuta, yani kama vile anataka kutoa nyama. Ninalia, ananishona kama vile anashona ling'ombe, anakaza mara anachoma sindano, anavuta huku, mara yani nilishonwa kama mnyama. Umaskini ni mbaya sana. Umaskini ni mbaya sana. Laiti ningelikuwa nayo hiyo rushwa, ningelimpatia. Kwa hiyo huku anakushona, huku anachukua nania, anakupiga kibao pa. Kwa nini unapiga kelele? Ninapiga kelele kwa sababu ninashonwa bila sindano ya ganzi. Alafu ninashonwa huku na ananikata kabisa na mkasi. Sasa akanishona maumbile yangu yote kwa siri. Kwa nani? Kwa sababu nimekoswa rushwa. Akashona maumbile ambayo Mungu aliniumba, akayashona yote. Yote. Sasa kunyenyuka kitandani siwezi, kutembea siwezi, nimebanwa. Mama mmoja ndo sasa kamalizia na ananiambia nyenyuka pale kitandani. Akapita nesi mmoja, alikuwa ni mtu mzima. Ninalia, nimeshalia mpaka macho yamevimba. Ananikata pale anaponibana damu inatoka, maana anabana sehemu za siri, anabana yale maumbile, damu zinatoka. Yule mama akaniuliza, aliyekuzalisha ni nani? Kasema mimi simjui jina. Jamani, akawa anawaita watu, jamani manesi, kwa nini mmemshona mtu sehemu zake za siri?
Mmemshona maumbile yake. Yaani mpango wa Mungu mmebadilisha. Kwa hiyo anaishije huyu mtu? Kabidi tena nianze kufumuliwa bila sindano ya ganzi. Nafumuliwa maumbile yangu tena. Wakafumua wakafanya, yani nililia, sauti ikakatika. Nikawa vile kama vile nimezimia, na waangalia wanachokifanya. Yule mama akafungua, anakata, anakata, akaanza tena kushona upya. Sasa na hapo damu zimetoka nyingi sana. Niliona wamebeba beseni. Na tatizo napojifungua damu zinatoka nyingi. Walibeba beseni imejaa damu, damu yangu. Hizo ni roho za mapepo. Kwa hiyo akashona, alivyomaliza akaniambia teremka. Yaani nilivyoteremka hatua ya kwanza ya pili nikaishiwa nguvu, nikaanguka chini nikazimia. Kwa sababu muda mrefu halafu damu zinatoka, nakatwa mara nafungwa. Sasa nimebebeshwa yule mtoto, kumbe mtoto mwenyewe alikuwa hajamfunga vizuri kitovu kwa sababu nimekoswa rushwa. Mtoto alikuwa hajamfunga vizuri kwa hasira ambayo alikuwa nayo, akamfunga tu akamweka kwenye nguo, lakini kitovu kilikuwa hakijakaza vizuri, alikuwa hajafunga vizuri. Sasa ile nakuja kupata ufahamu hivi, nashtuka nakuta mtoto anafanya kumbe kuna hewa ambayo inapitia kwenye kitovu hakijabanwa. Sasa ile nguvu ya kuamka niende niwaendee basi siwaoni. Ikabidi nimtume mwenzangu nimwambie niitie nesi, mwanangu hajafungwa kitovu. Akakimbia pale, akaja mama mmoja akabana vizuri. Ina maana wangelichelewa huyu wa pili angelikufa. Angelikufa ninaona kwa sababu mama yake amekoswa nini? Rushwa. Nimekoswa pesa. Laiti ningelikuwa naye angeliweza kunihudumia vizuri na mtoto wangu angeliweza kumhudumia vizuri. Lakini yote ni mema, ni kusudi la Mungu. Anatupitisha mahali kule ili tuje kushuhudia matendo makubwa kwamba Mungu yupo na anaokoa. Basi nilipofika pale kitandani, baada ya kushtuka wameshaniweka kitandani, nguo zangu chafu ziko mahali pale, sina wa kunifulia. Nilibeba nikaelekea kule wanakofulia. Kufika huko hata hatua mbili hazikuwa nyingi, chini nikaanguka. Ashukuriwe Mungu kwamba walikuwepo wamama wenye uwepo wa Mungu, wenye huruma. Kaniambia nenda ukalale tutafua. Mimi nijisikia vibaya sana mtu kunifulia nguo zangu. Nijisikia vibaya, nikasema ndugu hayupo wa kunifulia. Lakini mimi nafuliwa na watu. Yaani nijisikia vibaya sana. Nikasema nisingelikuwa naanguka kwa sababu damu imetoka nyingi, alafu muda mwingi wamenitumia sana kule na nini, nimechoka. Nikarudi ndani wakafua. Nilikuwa na sabuni wakafua wakalanika. Nikasema Mungu mwenyewe sasa anajua, huyu akijisaidia mimi sina nguvu tena za kuinuka. Umo chakula sijala, kumbe nilikuwa naangushwa muda mwingine na chakula. Nilikuwa sina nguvu, sijala. Kwa hiyo watu, nesi mmoja akaanza kutangaza kwenye hodi ya wazazi kule, jamani, aliye na chakula, aliye na uji, aliye na chochote, tunaomba tumchangie huyu dada apate chakula. Kwa kweli nilikuwa naumia sana sana. Yaani unachangiwa mpaka chakula, mpaka sabuni. Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana. Kwa hiyo walichanga changa hicho walichokuwa nacho, wakanipa nikala. Nililala siku moja, ya pili nikaruhusiwa. Sina mtu wa kunibebea mtoto. Nina mizigo kama yote, nina nguo hizo, wengine walitoa nguo kwa ajili ya mtoto. Nani anishikie? Na mimi nimeshonwa. Toka getini natembea, nilikuwa natembea kama mtu ambaye anaumwa au alikuwa amelazwa muda mrefu. Hatua ninayopiga Hata mtoto ambaye anajifunza kutembea anapiga hatua. Kwa anatembea kidogo sana. Mungu huyu hawezi kumtupa mtu. Nilikutana na niko natembea, nina mtoto, huku nina begi, huku nina beseni, alafu mtoto nimempakata. Ikabidi beseni nilivae kichwani sasa. Alafu hizi nguo nishikilie, nibebe mgongoni. Nimekuwa kama mtumwa, nimekuwa kama mtu anafukuzwa. Basi niko natembea, kaona mama mmoja anakuja na gari. Kaniuliza unaenda wapi? Kasema naenda stendi, naelekea Meatu sasa. Maana ndo huko nilikuwa nimefanya makao yangu. Yule alikuwa amenipeleka hakurudi tena. Nikata tamaa nahisi. Kwa hali aliyoniona nayo nimevimba, alijua nitakufa. Basi kanipakiza kwenye gari, akaniambia twende ukalale kwangu. Kesho nitakupeleka mpaka stendi. Akafika kwake, akamwambia msichana wa kazi, naomba unichemshie maji. Akachemsha msichana wake, yule mama akaingia bafuni akanikanda. Yaani alimhudumia mwanangu sijawahi kupata kuona. Yaani aliingia ndani mwake, alikuwa na nguo amezificha kule kwenye kabati, wenzetu hawatupi nguo. Yaani alichukua nguo akamstiri mwanangu. Yaani nilishindwa cha kusema yani. Akapika chakula, akawa ananihimiza, ananiamsha usiku, njoo unywe chai. Yaani ninaogeshwa. Akanifulia. Msichana wake wa kazi akamwambia naomba umpangie nguo zake vizuri kabisa, ikibidi uzipige pasi. Yule mama sijui alikuwa ameokoka, hata siwezi kujua, anayejua ni Mungu. Ila msaada wake na sadaka yake tabaki kuikumbuka, na Mungu amsaidie sana. Asubuhi akanipandisha, akanilipia nauli, akanipandisha kwenye gari. Akaniambia hii ukifika nyumbani nitakusaidia. Nikapanda gari, nikafika pale stendi, akaniambia usitembee. Ukifika stendi upande daladala nani pikipiki. Nilipofika pale nikapanda pikipiki, nikafika mpaka hapo kwenye chumba changu. Nikafika nikalaza mtoto wangu, nikaanza kukoroga uji. Sina mtu wa kunikorogea uji, sina mtu wa kunifanyia hiki. Na zile nguo zingine alinipa pampers. Nguo zingine ambazo zilikuwa ni chafu nikafua. Lakini kizunguzungu nikawa nakisikia, yani kizunguzungu nakisikia. Nikajiuliza hapa nitafia hapa, sina ndugu. Acha nifungashe safari nirudi nyumbani. Nikamtafute dada yangu. Kama nitampata sawa. Sasa nilikuwa na line, simu nilikuwa nayo zamani, lakini baada ya matatizo nikauza simu nikabakiza line. Nikamwomba kaka mmoja akanipa, nikamtafuta, ashukuriwe Mungu nikampata. Akaniambia mimi niko Mwanza. Nikamwambia Mwanza sehemu gani? Ukitoka sijui Mabatini hapo kuna sehemu huko mlimani mlimani sijui wanapahitaji. Basi akaja akanipokea, akanipeleka nyumbani. Nimefika siku ya kwanza, ya pili nikaumwa homa ya uzazi, homa ya uzazi. Nilikuwa natetemeka mpaka utumbo, maziwa yakakata yote, hayako tena. Mwanangu akawa ananyweshwa nini? Chai. Chai ndo nilikuwa naona wanampa. Maziwa yameondoka kabisa. Mimi sijawahi kuona huo ugonjwa. Huo ugonjwa sijawahi kuona. Maziwa yakakatika, dada akasema basi sasa hali imekuwa mbaya. Kanipeleka hospitali. Hospitali wakafika kule wakamgombeza dadangu. Wakasema umemwacha mpaka damu imeisha. Hana damu. Akanunua matunda, sina hamu ya kula. Kila anachokipika sili. Akaogopa dada, akasema huyu atanifia mimi. Akasema acha nimtume nimpeleke mpaka kwa mama mdogo, yule mama mwenye roho mbaya.
Sasa akanipandisha kwenye gari, akampigia akamwambia umpokee huyu anaumwa, ni mgonjwa. Yaani nilipelekwa sijui kama mtoto wangu kanyonya, sijui, watu wananisaidia tu humo, ninaumwa hali mbaya. Basi kafika akanipokea siku ya kwanza, ya pili. Anasema kitanda changu mtoto wako kakojolea. Anasema mimi vikombe vyangu havilalagi bila kuoshwa. Yaani nikawa najiuliza hivi, nilisema bora angelikufa baba akabaki mama. Hicho ndicho nilikuwa nakiongea. Laiti angelikuwepo mama mzazi, asingesamini kikombe kuliko mtu. Asubuhi yule mama alikuwa ananiamsha, maana tulikuwa karibu na ziwa. Amka! Nakwambia amka. Yaani sina hata nguvu za kuamka pale kitandani, anafika ananilamba vibao. Amka, uende unafanya mazoezi, unalalalala ndani ili weje. Ninaenda natembea naanguka. Nakaa. Natembea naanguka, nakaa. Natembea mpaka nafika huko ziwani. Amesema niloweke miguu yangu kwenye maji, na iloweka baridi hilo, sina sweta, sina nini. Natetemeka. Mpaka watu wakawa wanasema hivi huyu mama, wananiuliza ni mama yako, nisema ni mama mdogo. Sema kweli mama mdogo kweli? Hivi kweli hiki? Wengine anasema hebu toka humo, toka kwenye maji humo mwaya. Huko ananibebesha na nguo za mtoto wangu alizojisaidia zile zile, nabeba, ananibebesha nikafue. Nguvu sina. Nafika kule nafuliwa. Walinifulia siku ya kwanza, ya pili wakachoka wale bibi na mama mdogo wakachoka. Wakawa wananipa ule mzigo na nafua. Nikitoka sasa, nikitoka kama saa 12, kurudi narudi saa 4. Sasa ile saa 4 nakuta mwanangu ameshalia, ameshalia. Amelia mpaka macho yamekuwa mekundu. Anasema uje ubebe na mtoto wako bwana. Sasa nikawa najiuliza sasa haya maswala ya kuwa nasimangwa. Nikamwambia mimi nitakuwa nalala chini. Wewe lala kitandani, nitalala na mwanangu. Nikatandika zile nguo ambazo nilitoka nazo mjini, nikawa natandika chini, nalala na mtoto. Kalala siku ya kwanza hamna neti. Sasa yeye ndo mchawi yule, ni mchawi hatari. Mara nyumba ukilala hivi ni mganga, unaona watu wanapiga mangoma. Ukiangalia mangoma uone yaani unasikia watu wanacheza wanaimba, ukipiga macho uone, kumbe ni ushirikina wake. Basi maisha yaliendelea kuwa magumu zaidi. Hivyo hivyo nililala siku ya kwanza, ya pili akaniambia, mwanangu, yaani anafanya kitu alafu anajirudi mwenyewe. Anasema mwanangu, pana, lala kitandani. Yaani kawa najiuliza huyu ana roho gani? Yeye analalamika godoro lake litakojolewa. Acha nishuke na mwanangu. Nikamwambia sasa kwa sababu nimepata nguvu, nikamwambia mama nitafutie kibarua. Kwa sababu nimepata nguvu nitafutie kibarua. Cha nini? Hata cha kupalilia mpunga. Nipate nauli nirudi mjini katafute kazi. Akaenda akatafuta akapata shilingi 10,000, majaruba mawili. Nikienda na mtoto analia. Mtoto alikuwa analia, zile nyasi zinakata. Mimi zimeshanikata mpaka machoni. Mtoto analia na muanika umo kwenye majani, anafukuta analia. Analia mpaka anaanguka kwenye tope. Tope za maji umo. Yani naumia. Ninamtoa, ninakaa, ninalia, ninasema shida ni mbaya hii. Shida. Kwa nini shida hii iitwe shida kiasi hiki? Nabembeleza mtoto abembelezeki. Hivyo hivyo akilala na mlaza, akishtuka analia. Unakuta toka asubuhi nimefanya kazi kidogo sana. Sasa maziwa yanaisha, mtoto analia. Inabidi tena nirudi nyumbani nikatafute unga, nikaombe kwa jirani unga. Nimkorogee na sukari.
Nakoroga uji, anakunywa uji, kumbe ilikuwa ni njaa inamliza. Narudi tena nikamshukuru Mungu, nikamaliza jaruba la kwanza, nikaingia la pili, hivyo hivyo. Kila siku naingia saa 12 mle au saa 11 nang'olea mpaka saa 5, saa 6. Atakapoanza kulia nabeba beseni langu, naenda napita ziwani na nafua, narudi nyumbani. Nilipomaliza nikarudi mjini. Kurudi mjini ikabidi nianze kufanya kazi na mtoto. Mtoto wangu sasa ameanza kufanyaje? Kutembea. Naenda pale kwa mama ntilia, analipa 1000. 1000 hiyo mtoto akiumwa umo umo, mimi nikiumwa umo umo. Kazi nazo ni nyingi. Hakuna kuchukua chakula hata mchuzi kumpa mtoto. Yule mama anakataa kata kata. Kwa kweli nilikuwa naumia sana. Nahudumia wateja, wateja wakikata, nachukua yale mabaki ambayo yamebaki, kama ni mchuzi, kama ni ugali, namkatia mtoto wangu. Inafika mahali na yeye anakataa, mpaka na mimi nianze kula. Nikawa ninapata hiyo 1000. Sasa ikabidi niwe na, nikija kufanya kazi naenda kwa mama mmoja, namwambia kila siku mwanangu unampa chai kama vipo vitumbua, na nafanyia mtoto wale. Natoka mikono mitupu 1000. 1000. Maisha yaliendelea kuwa magumu zaidi. Siku moja niko nasonga ugali, mtoto akaja analia. Alikuwa na njaa. Akalia, akawa analia huku nyuma. Mteja mmoja akasema, dada, kwa nini usimkatie mtoto hata chakula jamani, ukampakulia ubwabwa akala? Yule mama akasema, anakula alikinunua. Anakula nini? Yaani mtoto wangu sijui alijisikiaje. Yule abiria, yule mteja akanunua chakula. Alivyonunua chakula kumpa mwanangu, mtoto alichukia. Hakula chakula. Weka huku, mtoto alikataa, kata kata, alishinda njaa. Unaweza ukawa unatamka maneno, yani ogopa sana, watoto wanachukia rohoni. Yaani japokuwa ni mdogo anachukia rohoni. Ananiona mama yake ninateseka na maji, Nahangaika na maji. Ukikuta muda zimepanda, anahudumia mara maji machafu nakutwa, we unaosha vyombo taratibu, anakumwagia. Mtoto tu amesimama anaangalia, ni mdogo. Hata mwaka alikuwa hajatimiza, anaangalia tu. Anaangalia kama alikuwa anacheza cheza, anaacha kucheza, anaanza kuniangalia mimi ninavyopata shida. Ikifika kwenye masaa ya kula, mpaka uhakikishe mmeuza, kinachobaki kile. Kama ni ukoko utakomba huo huo, kama ni maharage ya jana hayo hayo, nakaa mnakula. Sasa ikabidi sasa nitafute chombo, wale wateja wanaokuja wananunua chakula, kikibaki mwingine anakula ugali anabakiza nusu. Nusu ile naikusanya naweka pembeni. Nakusanya na mchuzi naweka pembeni. Tunakaa tunakula. Kwa hiyo tukazoea mimi na mwanangu. Nikawa simsumbui tena na wala simuombi tena na wala sishughuliki chochote kwamba chakula. Maisha yaliendelea hivyo hivyo, 1000 moja hiyo hiyo, muda naweka 500, muda ndio hivyo inaishia kwenye chakula cha mtoto. Yeye baba mtu hajui hata moja wala mbili. Lakini yote hayo nivumilia, nivumilia. Siwezi kumtupa, ni mwanangu. Sasa niko na kaanga mandazi, kile kikaango cha mandazi nikabandika karai, nikaweka mafuta kabisa, karai likafika katikati. Sasa mtoto alikuwa anacheza, kuna ngazi ya kupanda, yani nakaanga hapa, hii ni ngazi ya kupanda kuingia ndani. Niliona mtoto tu anaruka anaingia tena kwenye kikaango cha mafuta. Aliungua vibaya. Aliungua vibaya. Aliungua huu upande huu.
Huu wote huu, maana alienda kibabu. Aliungua nyama nilikuwa naziona kwenye kikaango. Ni wa kwangu, mwingine huwezi kumshika. Hata nilipokuwa napita naye kwenye daladala, hakuna mtu ambaye alikuwa anamtazama mwanangu. Ni mimi tu mzazi. Mimi tu. Yaani aliingia kwenye karai, yaani kama mchezo si mchezo. Yaani sijui nisemeje. Yaani shida juu ya shida. Na uzao wangu unatafutwa. Yaani unaona kama kwamba mimi najisaidia. Kumbe hapana. Sasa mtoto alipoingia humo nakuja kumtoa hivi. Yaani mtoto alilia. Hata dakika haikuisha, amebadilika kabisa, amechemka, amekuwa wa moto. Sasa ikabidi nitafute nani simu niombe nimpigie baba mtu. Nilivyompigia walinitukana. Hawajui maisha nayoyaishi. Alinitukana. Akanitukana. Akaja na mama yake akanitukana. Akasema una akili. Yaani angeliungua tuko karibu na watu ungelikuunguza. Una uelewa wewe. Ni mpumbavu kabisa wewe. Huna akili. Mtu usiyekuwa mwangalifu kwa mtoto unafanya uasherati huko. Yaani niliumia sana. Hawajui wanatukana. Hawajui maisha nayoyapitia mimi. Sasa nikawa nawasikiliza tu kwenye simu. Una akili mpumbavu, matusi mazito ya nguoni. Wanatukana, anakata simu huyu, anapiga huyu, anakata huyu, anapiga huyu. Nilitukanwa. Baadaye akasema, sasa ngoja tumpigie ndugu yetu yuko hapo Mwanza. Aje anani ampeleke hospitali. Kani nimpeleke hospitali ya Mtimba. Yaani nilifika huko tena nakutana na matusi ya nesi. Huo wote ni uzembe, kwa sababu yawezekana chakula umpi huyu mtoto, umechelewa kupika, ndio maana huyu mtoto kawa hivi. Mimi kimya, sikumjibu mtu, sikuwa naongea na mtu. Yaani sikutaka kuongea kwa sababu naweza nkafa kwa nani? Kwa pressure. Basi wakanihudumia, tukaenda kwenye chumba huko, wakambandua, wakamsafisha nyama tupu. Yaani aliungua vibaya, vibaya, vibaya sana. Yaani ni mimi tu. Mtoto alikuwa analia anasema mama nakufa. Mama nakufa. Mimi nalia, wanakuangua. Yaani kusafisha kidonda si kwamba wanakuangua ile nyama, wakakuangua, wakakuangua kabisa, wakatoa, wakaweka hizo bandage, wakapaka dawa. Nikarudishwa nyumbani. Nawashukuru kwa msaada wao ambao walitoa dawa zao. Nikarudi nyumbani. Sasa kule nakofanya kwa yule mama ndiko nilipohamia, ndo nakoishi, namfanyia kazi. Dadangu sikuweza kumpa kabisa mtihani. Na yeye nilikuta mahali alipokuwa amepanga amehama. Hivyo nilikosa msaada. Kwa hiyo mtoto ameungua, nyama ziko nje, yaani alafu kazi nazozifanya, mwanangu ameungua, naambiwa nifanye kazi. Mtoto analia hapo, anahitaji kula. Chakula kitoe wapi? Chakula kitoe wapi? Nasubiria hao wateja waje basi. Nikimwomba hata mchuzi, anagomba, anagomba, anagomba. Yaani nilifanya na mwanangu anaumwa. Ninafanya usiku saa 10 nawasha majiko napika, saa 3 inatakiwa nimpeleke hospitali akasafishwe. Alafu yeye yule mama hata huruma, ukichelewa, umechelewa hii kazi, sijui nini nini, sijui watu wengine maskini, sijui hawana akili, sijui nini, umeenda ukajisahau, sijui nini. Yaani maneno mengi. Anagomba, anatukana. Kwa sababu uko kwangu, sijui, yani maneno makali, yani ya kuvunja moyo, yani sasa nikawa najiuliza sijui nitoke hapa, nitoke nikatafute kazi za ndani. Yaani hata ukitafuta kazi za ndani, mshahara wake yani ni mdogo. Wanaona yani jinsi ulivyo na shida. Sio kwamba ndo watakavyokubeba. Hilo usahau. Yaani ndo hivyo wanakuchukulia kwa sababu wewe ni mtu wa shida, ndo hivyo.
Basi nikahama nikaingia genge lingine. Yule mama naye alikuwa ameolewa, lakini sasa alikuwa kahaba. Mimi nilikuwa sielewi kabisa. Alikuwa sijui anajiuza, kila mtoto na baba, kila mtoto na baba, na watoto watano hivyo hivyo. Ni kahaba kupindukia. Sasa amekuja ameolewa na mzee. Yaani sasa hilo genge ndo mimi nikalibeba, mimi ndo napika, yeye akifika tu anaenda kufanya uasherati kule, tena ndo anarudi. Yaani mambo yakawa si mambo. Nikasema sasa hapa hapana, hapana, hapa naingia sehemu nyingine. Sasa nikiwa nyumbani kule nikisema leo nifue nguo za mtoto nisiende gengeni, yule mama anatuma wanaume, nendeni mkamjaribu huyo kama atakubali. Mimi nimewatafutia mwanamke. Yaani wanaletwa wanaume kwangu kama vile ananiuza. Nilikataa. Nikasema kama amewatuma hivyo, siko tayari. Siko tayari. Tena mwambie hivi, sikuja hivi. Sikuja hivi mimi kufanya haya mambo, ni shida tu. Yaani kila anafanya mambo ya ajabu. Nikasema hapa nifanye tu naye akawa ananilipa hiyo hiyo 1000. Sio kwamba inabadilika, ni hiyo hiyo 1000. Kafanya nikafanya, nikasema hapana, acha nikatafute kazi. Kwanza akaja ananiambia, bwana kuna mganga. Huyo mganga yani anaweza, yani haya matatizo haya, yani anaweza akakufanyia. Nikasema hapana, niache, niache. Sasa wewe utabaki hivi, mimi kwangu hapa nitakutimua, eh? Nitakutimua kabisa kama hutaki wanaume. Nikasema haya haya. Nikatoka hapo nikaenda kutafuta kazi. Tena sio kwamba nilienda kutafuta kazi, nilienda kung'ang'ania tu kwa mtu. Nina mtoto wangu, ana nguo moja na mimi na nguo moja. Nikaenda nikang'ang'ania pale, nguo zote nimeziacha kwa yule mama. Yule mama, yule baba akanipokea, sijui hakuwa na mke. Mimi sikujua kama ni mganga, kumbe ni mganga. Alikuwa na kabinti kake kanasoma, kanikaribisha, kaa hapa, kaa hapa tu nisaidia kazi, wateja wakiwa wanakuja wa kuwapikia ni shida, wewe unakaa hapa, mimi nitamwambia baba mwache huyu tu akae hapa. Alikuwa ni mganga mwenye uwezo wake tu, sio mganga yule, alikuwa ni mganga mwenye nyumba yake tu nzuri, maisha yake mazuri tu. Huwezi ukajua kama ni mganga, ana gari kubwa na yani gari uwezo wake, yani unaweza ukasema ndo magari yale anatembelea marais. Ni mganga huyo. Sasa nimekaa hapo siku ya kwanza, ya pili, akapenda jinsi ninavyofanya kazi, akasema we mama, we mama, we mtoto endelea kukaa tu hapa hapa, unaangalia hao wateja wangu. Sasa akawa akienda kuemea analeta, mimi ndo mpishi wa kupikia hao wateja aliowajaza mle ndani, wana matatizo kaza wa kaza, napika hivyo hivyo, napika hivyo hivyo. Sasa hakuna kwamba, sio kwamba nalipwa pale, silipwi mshahara. Kwa hiyo mshahara wangu ndo huo, kama mtoto wangu akila basi. Nikaendelea kukaa pale, nikakaa, nikafanya kazi, nikafanya kazi. Sasa alichokuja kukifanya huyu mganga, sasa nimelala usiku, maana kazi ni nyingi, nimechoka. Anakuja ndani, anataka kunibaka. Mwanangu akapiga kelele akasema, mama, mama, huyu hapa. Yule mganga akainuka akatoka pale kitandani, akasimama. Akasema, wewe ukinikubali mimi nitakusaidia. Nikasema hapana, toka, toka, kama ni kwako, kama unataka kwako nitoke, nitoke. Hapana, sio hivyo. Hautaki kusaidiwa huyu mtoto, utahangaika naye. Hapana.
Na alikuwa na familia huyo mganga, alikuwa ameoa?
Alikuwa na familia yule baba, alikuwa na watoto wakubwa, hata wa kunizidi mimi, hata mimi sifikii. Yaani mimi ni alikuwa na mke sijui walishaachana.
Alikuwa ameoa.
Basi siku ya kwanza hiyo, siku ya pili tena akaja chumbani, nikakataa, akaondoka. Akajua kama huyu ana msimamo wake huyu. Kwa hiyo akanichukulia kama mtoto wa pale. Alivyonijaribu, maana yake kama alikuwa ananijaribu anione. Kumbe yeye hajui kama mimi na shida zangu. Akashindwa. Kwa hiyo akawa ananichukulia tu kama msichana wa kazi. Nafanya pale hivyo hivyo, sio kwamba ananilipa. Akiamua kufua nguo za kwake, nafua nguo, nafua nguo. Mpaka kuanzia asubuhi mpaka saa hizi ndo namaliza nguo za kwake. Kwa hiyo hiyo siku sija amefanya uchawi wake, wateja wanajaa, kwa hiyo wahudumie, wapikie, wengine wana shida, wanyenyue, wafanye hivi.
Yote niliyafanya hayo, nilifanya kazi mimi kwa mganga, mganga kabisa wa kienyeji, mganga. Sasa yule mganga akawa ananiambiaje, hivi wewe huyu mtoto unajua wewe una mtoto mwenye akili wewe, ungelijua. Yaani huyu mtoto ana akili. Mimi sijui kama aliweza kumuona katika ulimwengu wa roho. Yaani huyu mtoto ana akili huyu, aanze kusoma shule huyu. Nikaona sasa hapa nakaa bure, eh? Lakini yule binti yake mkubwa akaja pale kuwatembelea, akasema baba huyu mnamlipa kweli? Akasema hatumlipi. Hapana baba, usifanye hivyo, huyu hapa ana mtoto, inabidi sisi ambao tumeshapata maisha tuwe tunamchangia huyu. Hapana, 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 akae tu. Nikasikia hivyo nikasema hapana, hapa. Sasa nikafanya kazi karibu mwaka mzima silipwi. Kwa hiyo sasa binti yake akaniambia akiwa anakupa hela ya kwenda kununua kuemea vitu, hemea nyingine uchukue, we una mtoto akiumwa, yes hataki, tumeshamwambia sisi watoto tukuchangia, hataki. Watoto wake siku nyingine wakiwa wanakuja wananiachia hela, nasema hii hapo utatumia dada. Wanakuja na vinguo hivyo hivyo, maisha yanaendelea. Lakini huyo mwingine akawa ananiambia akikupa 20,000 hakikisha kwamba lazima 5,000 uiweke ya mtoto. Nisema haya. Sasa mimi siwezi kuchukua kitu bila ruhusa, yaani nilikuwa siwezi. Yaani kazi ziliendelea kuwa ngumu sana, kula kwa shida, muda mwingine wateja wake asipofanya huo uchawi wake wateja hamna. Kwa hiyo anategemea kufanya uchawi kuwaita watu hivyo hivyo. Mara nakwambia nenda kanifanyie usafi huko Kilingeni, yaani unapanga makorokoro, madawa, masanamu, mapepo, matunguli, yaani nafanya vitu vya ajabu mpaka yaani Mungu amenipitisha mahali kwingine, yani basi. Yaani unapita tu unasema ni mkono wa Mungu. Lakini licha ya hapo sikuwahi kumwambia matatizo yangu kwamba nataka unifanyie dawa. Yaani ulikuwa ni mwiko. Yaani huo ulikuwa ni mwiko. Ulikuwa ni mwiko. Yeye alikuwa anasema nije nikutengenezee dawa. Yaani wewe ni mtumwa mwema kabisa, unajitahidi sana, ni mchapakazi, ni mnyenyekevu, unajua kukaribisha watu. Sasa kama najua rohoni, sasa kama najua kukaribisha watu, mbona hunipi chochote? Kama unaiona kabisa nafanya kazi vizuri na watu wako wanatoka hapa wamejengeka, wanakula, wanashiba, mwingine anakaa mwezi wiki na wapikia. Kwa nini usinilipe rohoni? Nasema hivyo. Sasa nikajiuliza mimi huyu mtoto, na mtoto akawa ananiambia mama, hapo sasa kameshatimiza miaka 2. Sema mama, nataka niende shule. Mama, nataka niende shule. Sasa nikasema shule anaisomea wapi hii shule? Yani sikutaka mwanangu atoke mikononi mwangu, lakini shida ilinipaswa mwanangu nimtoe. Yani nimtoe. Hakuna mzazi anayetaka eti mwanae aondoke akiwa mdogo. Ila shida ndio zilinifanya mimi mtoto nimwachilie aende na baba yake. Nimpigia simu baba mtu kabisa. Nikamwambia njoo chukue huyu mtoto. Njoo kama mimba umeshindwa na hapa nilipofikia na mimi nimefanya kwa wakati wangu. Njoo chukue. Wakapanga kule sasa kuja kumchukua. Yaani roho iliniuma. Iliniuma. Yaani niliumia. Yaani sijui mwanamke mdanganyeje kwa watoto. Yaani nilihisi kama vile mtu amechukua kisu yuko anachoma choma moyo wangu. Hakuna mzazi anayepanga mtoto aondoke hivi hivi. Hakuna. Ni shida. Mtoto akamchukua. Akaja akamchukua, akatoka huko Tanga akaja kuchukua mtoto wangu. Sasa kumchukua mtoto basi hata mawasiliano akawa muda mwingine hataki, mara muda mwingine wanampa simu ananitukana. Sema mimi mtoto niliyemzaa nikahangaika naye leba mimi. Kumbe wanamfundisha, mwambie kwa sababu wao ni Waislamu. Mwambie wewe una akili mbwa. Nikamwambia nani anakufundisha hayo? Nikamwendea ndugu yao yuko kule Mwanza, wao wanamuita mjomba. Nikamwambia mjomba, mwanangu mimi anapewa simu anitukane.
Yule baba alisema hivi, nyinyi mna akili au kule huko Tanga na mama yake mwingine? Kama mmeshindwa kumlea huyu mtoto, naomba mrudishe. Yaani mtoto anafundishwa nitukane mimi. Ndugu mtazamaji, nililia. Alafu kiangalia mapito niliyoyapitia kule, mtoto anapewa simu, mwambie hana akili, we ni mpumbafu, mshamba, eh? We usiji ufai kuitwa mama. Mtoto wa miaka 2 wanamfundisha upumbavu kwa sababu hawajui shida nilizozipitia, hawajui. Kwa hiyo yule mjomba alifanya msaada sana kuongea nao, akawaambia kama mmeshindwa mrudishe. Kwa nini mnamfundisha mtoto tabia mbaya? Yule ni mama yake, hata kama hana uwezo ni mama yake, hata kama hana akili ni mama yake. Machizi hao unaoona wanatembea na watoto, japokuwa ni machizi, lakini mnamtukana kidogo, akawa anajirekebisha. Lakini tena kwenye simu, ikafika mahali wakawa wanazuia kabisa kwenye simu. Mara mwingine unapiga simu, nataka niongee na mwanangu, anakuambia mimi siko naye karibu. Mpaka miaka inaenda, nitimiza miaka 4, 5, 6, 7, wa 8 huu ndo nimekuja kutumia nguvu, nitaka mtoto wangu. Nikamwambia niko razi, nikamwambia Mungu niko razi hata niende kwenye nani, japokuwa sisi watu waliookoka hatupendelei kwenda mahakamani, niko tayari. Kwa nini wanifichie mtoto? Huyu ukipiga simu baba mtu anakwambia mimi siko nyumbani. Mara mpigie shangazi yake, shangazi yake anasema mimi mara niko dukani, mara nini, wananizungusha. Hata kama wanasema ni kafiri, kati ya mimi na wao nani kafiri? Kafiri ni mtu asiyemjua Mungu. Lakini leo naitangaza neno la Mungu, mimi kafiri? Au nilijiuliza wao ndo wanamwabudu Mungu sahihi au? Nilichukua, ndugu mtazamaji, nilichukua simu nikawaandikia message nikasema, kama mnaingia msikitini mwenu mnafundishwa hivyo, Mnafundishwa kwamba kafiri, mnatenda dhambi na wala mbingu hakuna, hamtaingia. Nikawaambia mnaenda kuchafua msikiti, hamtaingia. Hakuna mtu ambaye anafundishwa hata hao mashehe ndio wanaofundisha kwamba mzazi mtukane, mwambie ni kafiri, hana akili, sijui mtoto, sijui 1 2 3, mnamfichia mtoto wake. Hata kama hana akili, hata kama hajasoma, nyinyi mmesoma, mna ufahamu, mna pesa, mna maisha mazuri, ni mtoto wangu. Hakuna mama, hata mama yoyote anayesikia hapa, hakuna, yani huwezi ukamtenga mbali na mwanae. Niliwapa mtoto vizuri, lakini changamoto ndio hivyo niliyoipitia juu ya maisha ya mtoto wangu, na bado nikaendelea kupambana mpaka leo. Na namshukuru Mungu kadi ninapoweza kuweka kwenye maombi, wanafunguka, wanamfungua. Utakuta ikifika Jumapili anawaambia nataka simu niongee na mama yangu. Mtoto mwenyewe kuna siku naongea na mimi aliniambia, mama, wewe ndo mama yangu, hakuna mwingine. Hakuna mwingine atakayenishawishi. Ana miaka 8 sasa hivi. Lakini anasema hakuna mtu atakayenidanganya, wewe ni mama yangu. Utabaki kuitwa mama yangu. Lakini sasa natamani sana familia yangu, yani mtoto wangu, kwa jinsi niliyoyapitia na makubwa niliyoyapitia, angalau watoto wangu niweze kukaa nao. Lakini ndo hivyo, huyu mwingine nilimtoa mwenyewe, yani nilimtoa kulingana na shida, nilimtoa mwenyewe kabisa kulingana na jinsi nilivyokuwa naishi. Kwa hiyo watu wa Mungu, hayo ndiyo ambayo nilikuwa nimeyapitia huko nyuma. Kwa hiyo watu wa Mungu, safari ni hii ya kwenda mbinguni, lakini Yaani nikiwatazama watoto wangu, yaani ni jeraha kubwa rohoni mwangu mimi. Sio kwamba siumii, naumia kubaki hivi. Naumia sana. Hata kama sina uwezo, nilitamani nafika kwangu nakuta watoto wangu wapo. Lakini leo unafika chumba hakina sauti yoyote ya mtoto. Nimezaa kama vile sijazaa. Ni mama, ni japokuwa nimebakia tu maumivu. Nimebaki hivyo hivyo. Nimezaa lakini chumba kifika hamna mtu yoyote anayekusalimia shikamoo mama. Sasa ninamuomba Mungu sana anisaidie sana, na ndio maana natia bidii kumtumikia. Nashukuru sana sana wale watu ambao mtoa spika. Nimeiona spika iko vizuri, naamini kabisa kuanzia kesho itaanza kufanya kazi. Spika hiyo inaanza kufanya kazi sana sana sana. Lakini pia namwambia Mungu afungue milango, afungue milango, asinyamaze kimya. Maana yake akiniacha kwa sasa au mimi nikaacha uokovu, hata dakika mbili ni nyingi, ninakufa. Mimi nikimwacha Mungu aliyeniokoa nikatenda dhambi tena kwa mara nyingine, masaa mawili ni mengi au siku mbili ni nyingi. Hivi Mungu angeliniacha kwa dakika hii, yani angeliniacha au mimi nikitenda dhambi yani sijui, kwa sababu kwa dakika wanasema lisaa siku moja ni kama mwaka, Biblia inavyosema. Je, angeliniacha mpaka sasa hivi ningelikuwa nimeshatenda dhambi ngapi? Ni nyingi. Makanisa mengine haya tunaingia tunaambiwa fanya hivi, fanya hivi. Wengine ni watumishi wa Mungu, anakwambia, anahubiri kabisa. Wakati ule nilitembea kwenye makanisa, anasema wewe kijana unayehudumu madhabahuni lazima uchague mwanamke, fanye uasherati. Uasherati. Kuna sehemu kabisa huku wakati ambao sijaokoka ama wakati huo baada ya huyu mtoto, na maana ningelikuwa na mtoto mwingine, lakini nilikataa kabisa. Nilijikuta kwamba ndani ya makanisa wanafundisha uasherati. Alafu kijana unatembea naye anakupa mimba, anakuambia sina muda wa kuitwa baba. Nilishiriki dhambi ya kutoa mimba, dhambi. Lakini nilitubu. Yaani nilienda hospitali ninalia, nikasema wewe ndio umenisababisha mimi niingie hospitali, naenda kutoa mimba. Nililia mwezi mzima. Ili nilikuwa sitaki kabisa, sitaki, lakini ili nilazimu niende. Watumishi wa Mungu, kama unashindwa kuihubiri kweli, unahubiri wavulana wafanye uasherati. Uasherati waufanye. Abarikiwe sana makanisa ambayo yanajua kweli, ambayo unakuta kweli wanaume wanakaa kivyake na wanawake kivyake. Alafu na mwanamke avae mavazi ya kustiri mwili wake. Sasa nawaambia wanawake wajipambe, wavae kimini. Sasa matokeo yake ndo haya. Unafikiri mtumishi wa Mungu ambaye yuko kwenye kanisa hilo asipotubu, damu yangu itamkuta. Damu yangu iko kule, itamkuta. Iko kule, mwanangu yuko kule. Atamlilia kile kitu anachokihubiri madhabahuni. Japokuwa natubu, natubu na bado naendelea kutubu. Wangapi wanaua? Lakini mimi nilimwambia Mungu, sikutarajia kwamba ningelifanya hivi. Lakini wewe mwenyewe unaona ninakwenda wapi. Ndio maana Mungu akanitoa kwenye makanisa ambayo hayana uwepo wa Mungu. Akanitoa kabisa. Akanitoa, akanionyesha kanisa la kiroho ambalo namtumikia Mungu katika roho na kweli. Hayo ndio majaribu. Ushuhuda wa miaka nenda rudi, uwezo ukauhubiri kwa dakika moja au kwa siku zote ukaumaliza. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Wewe unaitwa ni uongo sasa. Kwamba ukaanza 1 2 3 ukamaliza. Hamna. Ni mapito marefu sana. Kwa hiyo tunaenda hatua baada ya hatua. Lakini namshukuru Mungu sana sana sana. Japokuwa shetani alipambana kutaka kuniua mimi na ndugu zangu. Mpaka leo ndugu zangu, japokuwa wamekuwa, lakini maisha yao Ndoa zao zina shida, wajampokea Yesu. Na mimi nawataja kwenye maombi sana sana sana. Ndoa, yani kakaangu alikuwa ni msaada sana kwa, yani tunapendana sana sana, lakini mwanamke anampiga. Mimi sijawahi kuona mwanamke anapiga mwanaume. Huku kote ni kwa sababu hajamshirikisha Mungu. Kaenda yawezekana kaoa pepo, sio mke. Mke gani ambaye anakuwa na amri kiasi hicho? Na kaka ni mpole. Kwa hiyo unakuta akitenga chakula pale, mwanamke anakuja na mchanga anakiweka mchanga, mara huyu akiingia kuoga, huyu anachukua nguo anazichoma moto.
Yaani
Ndoa zao ni za shida sana yani. Neema ya kuokoka kwao haipo kabisa. Mwanamke anapiga, anachukua kisu anamchoma. Na siku alipigia simu kamchukua kisu kachoma kwenye ubavu. Sasa angechoma huu ubavu maana yake angenani, lakini mbavu ziko hivi, kisu kilipita hivi, nusu amtoe utumbo. Siku nyingine tena kamkuta shambani, yani ameshamgeuza kama msukule. Kaka analima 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 analima, akiingia kuvuna, mwanamke anabeba pesa zote anaondoka. Sasa ukimkuta shambani unaweza ukasema ni kichaa, kumbe ni mtu. Anasema mke wangu ananipiga. Yaani baba mzima anapigwa, baba mzima anafanyiwa vituko. Anasema mimi siwezi kumpiga mke wangu hata siku moja, siwezi kumpiga ili niende jela niache watoto wangu. Kwa hiyo anathamini watoto wake, anaona akiwaacha na yawezekana na wao wakaishi maisha ambayo tumeishi sisi. Kwa hiyo ndo maana anamwacha. Sasa mwanamke anapanda, anavuka mipaka, anampiga sana sana, yani sana. Nguo nakuta anazichana, namchania nguo, anabaki uchi wa mnyama. Mtu yuko bafuni, nguo zote zinabebwa zinateketezwa hapo. Akimwambia chakula, akitenga pale, akaingia jikoni, kaka hataki maneno, anaingia jikoni anasonga ugali, akitenga tu mchanga na uleta na umwaga. Kumpiga hawezi, hawezi. Watu wanamshauri mpiga, anasema mimi siwezi kupiga nikaacha watoto wangu. Maana yake nikimpiga napelekwa mimi na hasira. Anasema mimi ni mkimya lakini na hasira. Naweza nikampiga sehemu mbaya, akafa. Hiyo kesi sitaki. Kwa hiyo ndo hivyo ndoa zao, yani migogoro migogoro sana. Yani shida juu ya shida, hasa kina kaka ndoa zao ni za shida kuliko kina dada. Kina dada naona ndoa zao ziko vizuri, wana amani, wana amani, lakini hao wa kiume wako wawili wa kiume, wa kike tuko wanne. Kwa hiyo tuko sita, mimi ndo wa mwisho. Lakini sasa changamoto ndo hivyo, yani mtu anakupigia simu analia kama mtoto mdogo. Mpaka nilienda kuwatembelea majirani wanalia. Sasa nikajaribu kuongea na wifi, nikasema kaka anakuuzi nini? Kumbe wifi wanamdanganya watu, wanamwambia hivi, umpige mume wako umuue ili uchukue mali hii, nyumba uchukue nyumba, uchukue na mashamba. Sasa unampiga mtu, Unampiga mara panga, nanasi analima yeye, miwa analima yeye, lakini akiingia kukata tu shambani mle nanasi, wifi anakuja na panga. Yani alimkosa kosa kumkata hivi, kumgawanyisha kichwa. Anapiga kelele anasema mwizi, mwizi. Yani kitu amekilima kakaangu, alafu yeye anaambiwa mwizi. Sasa kaka akasema nimemwachia. Kwa hiyo anampiga mbele ya watoto na yeye hataki.
Kaka hawezi kupiga kwa sababu anajua maisha tunayoishi, anahurumia watoto wake. Akiwaacha watakuwa wa mitaani tu. Na anasema mimi nataka nisomeshe watoto wangu, watoto wasome. Sasa nao nawaambia muokoke, muokoke. Sema ni neema, tuombee. Lakini mke yani ana siri nzito sana sana. Wanamdanganya atoe kafara mume wake, lakini hawezi kumuua. Yani hilo ninaweka 100%, hawezi kumuua sababu mimi ndugu yao nimeshaokoka, ninawaombea na nawaweka kwenye maombi kutwa nzima. Hawezi kumuua kama Mungu hakuruhusu tufe. Saa hizi tumeshakuwa wakubwa, ndo aruhusu mauti. Kama Zaburi 118 mstari wa 17, maandiko yanasema sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Japokuwa tulipita njia nyingine, japokuwa hatukulijua jina lake, lakini hakutuacha tufe. Leo mwanamke ndo aje auwe. Kwa hiyo wifi yangu sijui anaenda wazimu, hata sielewi. Nawaombea, wamezaa watoto wanne, anatoka anaenda kuzaa nje ya ndoa. Mma asemi, analetewa mtoto asemi, asema mimi nikiamua kumpiga, yani naweza nikampiga ngumi moja na hasira, kwa sababu ni mimi ni mtu mkimya. Nikiachilia ngumi ni moja tu, haamki huyu. Ndio maana namwangalia tu afanye. Wanagombana huko, mara ampige mume wake, mume wake anamwambia nimalizie, anampa kisu, anachukua kisu anasema shika na kingine nimalizie, niue. Yani siku niliumia sana sana. Yani napigiwa simu, njoo uone kaka yako amepigwa, alafu ni mtu mzima anapigwa. Anampa kisu anamwambia nimalizie, kama umeweza kunitoboa ubavuni. Akakata akakata hivi, alimkata akakata. Sasa alivyokata hivi, yani akakata, alafu na kingine kisu akatoboa kwenye mbavu hivi, kisu kikawa kimeingia. Yani ashukuriwe Mungu, Mungu huyu, yani Mungu ni wajabu sana. Sasa ile wanang'ang'ana kukichomoa huku, akachukua kingine tena akakata. Maana Biblia yani inapaswa kabisa tujifunze watu wa Mungu, kabla hujaoa sema na Mungu. Yani bora ukosee kujenga nyumba utabomoa kuliko kukosea kuoa. Sasa nini maana ya mke? Hamna. Ni ajabu sana, mimi sijawahi kuona mwanamke mwenye ujasiri. Nimwambia kaka, laiti ungelikuwa, kwa sababu tumepitia kwenye shida, hata wokovu tumekuja kupata hivi. Sasa yawezekana ili ni pepo, mpangio wa pepo ulikumalize. Lakini anasema mimi niko tayari kwa lolote, hata kama akiniua. Niko tayari, ila siko tayari kupiga, siko tayari kufanya dhambi. Acha yeye afanye. Kwa hiyo ndo hivyo ndoa zao. Huyo mwingine naye ndo hivyo tu, sigara, pombe, hivyo hivyo vurugu. Ndo familia yangu hiyo. Sasa siwezi kujua, lakini dada yetu mkubwa ana watoto 12, yuko kwenye ndoa yake, sijawahi kusikia kelele, ameolewa akiwa mdogo mpaka leo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana sana. Shida iko kwa hao wanaume. Shida iko kwa wanaume. Yani sio, yani wanakosea kuoa. Mwingine nao sigara, pombe, vurugu. Ndio hivyo, hiyo ndo familia yangu iko Geita. Kwa hiyo nawapenda sana.
Amina, amina.
Mungu wa mbinguni awabariki. Kunamo tena mnamo mwingine tutamalizia ambayo yatakayo yamebakia, yatakao kuwa yamesalia, tutakuja tuyamalizia. Tuweze tukashuhudia kitu cha miaka, yani mkasa wa miaka na miaka ukauhubiri siku moja. Hilo nakwambia hapana. Kwa hiyo tunaenda kipengele hadi kipengele, hatua hadi hatua, mpaka takapoishia historia hii. Mungu wa mbinguni awabariki.
Basi nikuombe tu umalize hapa kwa kumbariki msikilizaji ambaye amefuatilia. Una kitu gani cha kumwambia, neno la mwisho, lakini pia utupatie mawasiliano yako, jinsi ambavyo watu wanaweza wakakufikia kwa ajili ya kuwasiliana na wewe ama kukuona. Karibu.
Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, ni mwinjilisti, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana.
Nampenda kutoka rohoni, naipenda kazi yake kwa kula ambako alinitoa. Lakini mahali hapa sasa tunakwenda kutaja namba ya simu. Namba ya simu ni 07 68 90 65 52. Narudia tena 07 68 90 65 52. Hiyo ni ya Voda. Ya Tigo 0716 77 86 93. Narudia tena ya Tigo 0716 77 86 93. Asanteni sana.
Ambayo ipo WhatsApp ni ya kwanza, ya pili
Inayotumia WhatsApp ni ile ya Voda ya kwanza.
ambayo
Ndugu watazamaji ama wafuatiliaji wa Promover TV, wewe unaweza ukasema kuwa una shida, lakini ngoja nikwambie, Mungu anatengeneza njia juu ya maisha yako. Kupitia hayo mapito ulionayo, Mungu aweza kuyageuza. Unapofuatilia shuhuda usisikilize tu kama vile burudisho au ukafikiri kwamba ni vitu vya uongo. Vipo vinatendeka. Yaani yale unayoyapitia Mungu anakupitisha kule ili anakuandaa na kutengenezea njia, njia kwa ajili ya nini? Ya wokovu. Kwa hiyo usikate tamaa kwa yote tunayoyapitia kwenye ndoa, kwenye biashara, kwa watoto, kwenye familia. Watu ni pombe, sigara, watake kusikia neno na wewe umeokoka. Wewe usiseme nao, wewe sema na Mungu awezaye kubadilisha moyo wa mwanadamu. Basi. Kwa hiyo tutamalizia hapa kwa kuomba. Tunafunga kwa ajili ya kipindi hiki kunako siku nyingine tena, lakini kama tulivyosema mwanzo kwamba watoto wanatafutwa, naenda Jumatatu kwa neema ya Mungu. Naamini kabisa nitampata, na nikimpata mtamuona. Na yeye ameshakuwa mkubwa, ataweza kumhoji alikuwa yuko sehemu gani, anafanya nini, alikuwa anamfanyia nini. Mtaweza kumsikia, maana atakuwa ni mkubwa, miaka 11, si mtoto mdogo. Mungu wa mbinguni awabariki.
wa pili yule wa kike yeye
Basi tu. Uhakika na miaka 8.
yuko
Yuko Tanga.
sawa.
Kwa hiyo tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante sana wakati kama huu. Tunakushukuru Baba, tumeanza nawe, tumemaliza nawe. Sio kwa akili zetu tungeliweza kufanya mambo haya. Roho Mtakatifu, asante kwa maana umenikumbusha yote, lakini Baba utaendelea kunikumbusha kwa sababu wewe wajua mahali nikopita. Zaidi ya yote, hata mtumishi wako Baba uliyemtoa mbali mpaka kufikia mahali hapa, ninamweka mikononi mwako Baba, safari yake iwe mikononi mwako. Tembea naye Baba mahali atakapokanyaga, huu umekanyaga na wewe. Malaika zako watangulie kwa ajili ya kutengeneza njia. Zaidi ya yote, na wale ambao wanasikiliza Bwana wakapokee kwa jina la Yesu Kristo kila roho za mapepo, za majini, za uchawi, za ushirikina zishindwe na kulegea katika jina la Yesu. Anaposikiliza mtu akawe na imani, akajengeke, yakamjenge, akawe na imani, amtafute Yesu katika roho na kweli. Kila nguvu za giza zinazowatesa watu, wanashindwa hata kusikiliza mambo ya shuhuda, wanasikiliza mambo ya dunia. Baba, hizo roho nahamisha kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja ambaye anafuatilia kuanzia Tanzania mpaka nchi za nje akabarikiwe, akainuliwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa kuwa umesikia. Shetani alikuwa amepanda mapando kwamba tusirekodi, lakini ameshindwa, amekanyagwa, ametupwa chini katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini, amen.